Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mkumsikia? Mwijaku alisema kwamba umelipwa milioni 25 tayari kutokana na msanii, sisi tulikuwa simu.
Sasa yule atakuwepo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa, bwana peleka hela kwa Chege, afu yeye kala hajaifikisha huku. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bwana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Afu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
So uhitaji hela ama
Sijasema sihitaji hela wala nahitaji hela, nimemwachia Mwenyezi Mungu.
so, lakini kwa kuna mazungumzo ya malipo yoyote, tunajiuliza kwa nini Mwijaku ameyazungumza haya.
Nafikiri mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia kwamba Mwijaku aliongea. Mimi nilipewa hiyo story, niliona kwenye, ilikuwa ni YouTube, I don't remember. Wakati niko South Africa. Nimekuta iko mwishoni, nikawa najiuliza hii story imetoka wapi ya kulipana tena hela, nimelipwa hela, nimemaliza utata, sijui watu wako clean, clean ya nini? Sijawahi kulipana na mtu hela, sijawahi kulipwa na mtu hela, sijawahi kuonana na mtu yoyote kati ya hao watu ambao umewataja. Sio, sina, yani nipo mbali na kuonana nao. Hatujaonana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mazungumzo aina yote ya kulipana hela. Na kuna kitu kingine nafikiri umeongea kwamba wasanii tukiwa support baadaye wanakuwa wanaondoka. Unajua siku zote Mwenyezi Mungu anampangia mtu riziki yake kwa muda wake na time yake.
Exactly.
Inawezekana collaboration ya Unique Voice Music na Mtiziman Investment, angetokea artist ambaye ana moyo wa kuwa mvumilivu na kusubiri ambacho tunakianza leo, ndo angejua kwa nini tulikuwa tuna support artist, kwa sababu tunaenda kwenye level ambayo tunaitaka sasa. Tupo kwenye level ile ambayo tunataka. Huyu atakuwa kwenye ile level ambayo artist anatakiwa kuwa. Yeah.
Kwa wakamshawishi kama
Huyu kumshawishi kufanyaje yani?
Tony, watu wakamjaza hela.
Hiyo ni sawasawa na leo mtoke wote mwende nyumbani kwangu kule Tabata mkamshawishi Jada we ndugu yenu. Hiyo haipo hiyo. Akiwa hayupo hafanyi music, utamwona anaendelea kubeng kwa sababu hatujamchukua ili tumpe IST awe artist wetu.
Tuna shida ya hela.
Yuko full, yani yupo full package bro. Yeye kama yeye kabla hajaanza kupata chochote kwenye mziki. Kwa hiyo sio vitu vyake hivyo kwamba kuna mtu atakuja atashawishi atasema hivi, hayupo huko. Hayupo kwenye hiyo level. Yeah.
Kwa maswali mengine.